Nzuri mheshimiwa, shikamoo. Nzuri nzuri za huko.
Naam.
Tupo kwenye mkutano hapa wa Mheshimiwa Lukuvi, lakini pia tuko na mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni waziri wa sheria na katiba. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa ya tembo. Wananchi wetu hawalali, hawali, tembo zinakula mazao mashambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na yote ni kushukuru sana kwa sababu mara ya kwanza tulilalamika, nilimlalamikia mbunge na mbunge alichukua hatua mara moja. Timu yako ilikuja ya askari wanyamapori walikuja kwenye kata yangu. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Lakini pia mheshimiwa, bado changamoto ni kubwa, tunaomba sana mtufikirie jamani, namna ambavyo hawa tembo wana.
Ilivyotokea pale mwanzo na Mheshimiwa Waziri pamoja na wewe tukaleta timu.
Ndiyo mheshimiwa,
Lakini mimi niwaambie wananchi wote wa Kilosa kwamba wana bahati sana sana kwa kupata mbunge mzuri, profesa mahiri ambaye anakubalika sana.
ndiyo, ndiyo mheshimiwa,
Na mimi Mheshimiwa Profesa Kabudi ni mwalimu wangu, amenifundisha chuo kikuu.
ndiyo, ndiyo mheshimiwa,
Kwa hiyo yeye kwangu haji kuomba, anakuja kutoa amri.
ndiyo mheshimiwa.
Na ameshaniambia Profesa Kabudi, amenipa amri kwamba niweke kituo cha kudumu cha askari wanyamapori hapo.
Sawa sawa, tunashukuru sana,
Amri hiyo nimeipokea toka kwa mwalimu wangu na niko kwenye mkakati wa kuitekeleza haraka iwezekanavyo.
tunakushukuru sana mheshimiwa.
Lakini pia na tumeongea na profesa, tumekubaliana yafuatayo.
Ndiyo,
Moja, tutaleta wataalamu wa kuleta mafunzo jinsi ya kukabiliana na wanyama hao Kilosa.
tunashukuru mheshimiwa.
Lakini pili, katika kila kijiji ambacho kina matatizo haya tutatoa elimu kwa vijana, tutawafundisha, tutawapa vitendea kazi na vifaa ili pia waweze katika hatua za mwanzo kukabiliana na tembo hawa.
Ndiyo, ndiyo, tunashukuru mheshimiwa.
Tunaamini tukishirikiana pamoja na kwa uwezo wa Mheshimiwa Kabudi na kwangu mimi na serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Mkuu ambaye mwenye ardhi yote ya Tanzania, swala hili tunakwenda kulimaliza.
Ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa, tunashukuru mheshimiwa.
Katika bajeti iliyosoma juzi bungeni tulisoma wazi, tumeweka mikakati, tumeweka fedha, swala hili sasa linakwenda kuisha na kwa kudumu kabisa.
Ndiyo, ndiyo, tunakushukuru mheshimiwa,
Wananchi wa Kilosa watulie, kwa sababu wao kazi yao wameshamaliza. Walimchagua Profesa Kabudi na Chama cha Mapinduzi. Sasa ni kazi sasa ya Mheshimiwa Profesa Kabudi na Chama cha Mapinduzi kuondoa kero hizo, naenda kuziondoa wazi kabisa, na mimi mwenyewe nitakuja na Profesa Kabudi Kilosa.
tunakushukuru sana mheshimiwa.
Sasa sikia bwana, we Mngoni, unasikia?
Ndio Mheshimiwa Lukuvi.
Sasa fanya hivi, wakati unapanga hayo mengi, leta askari hapa, tuko Kimamba, tembo tunawaona wako hapa, leta Kimamba kwanza wafukuzwe.
Ndio.
Yaani pamoja na hayo, lakini leo tumewakuta tembo hapa.
Basi
Umesikia Mheshimiwa Waziri?
ninatuma askari sasa hivi.
Leta askari sasa hivi wafukuze hao waliopo, alafu haya mengine yatafuata. Mungu akubariki sana
Sawa.
jamani, asanteni sana, Mungu awabariki eh. Haya, tutaonana.